Ni saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawia na saa 11 eneo la Afrika ya Kati. Hujambo, leo ni Jumatatu Juni 8 mwaka 2020. Mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii. Maandamano makubwa yafanyika nchini Brazil dhidi ya rais wa nchi hiyo Jair Bolsonaro, wakimtuhumu kushindwa kushughulikia virusi vya korona. Na huko nchini Uingereza maandamano yameendelea yakijumuisha watu tofauti, huku waandamanaji wakiangusha sanamu maarufu ya mfanyabiashara wa watumwa wa karne ya 17. Lakini nini kinachopelekea na kuweza kuwafanya kuhamishia hasira zao kwa sanamu hiyo?
Ni ile hali ya kusema kwamba uhai wa mtu ni muhimu zaidi bila kuangalia rangi ya mtu. Ukiangalia hata hiyo sanamu, kwa kweli waliohusika sana kuiangusha ni watu ambao tunaweza kusema sio weusi, ni watu weupe.
Na nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati nchi hiyo ikizindua chanjo ya ugonjwa wa Ebola, bado inatatizwa na visa vingi vipya vya watu wenye virusi vya korona. Lakini kwanza nampisha mwenzangu Phyllis Mwatee kukusomea muktasari wa habari kuu za dunia. Karibu.
Shukran Skola. Idadi kubwa ya halmashauri ya jiji la Minneapolis imeapa kuibomoa idara ya polisi wa eneo hilo, hatua kubwa huku kukiwa na maandamano ya kitaifa yaliyosababishwa na kifo cha George Floyd mwezi uliopita. Madiwani 9 kati ya 13 wamesema mtindo mpya wa usalama wa umma utaundwa katika jiji hilo ambalo watekelezaji wa sheria wameshutumiwa kwa ubaguzi wa rangi. Awali, meya wa jiji la Minneapolis George Frey alizomewa na waandamanaji kwa kupinga hatua ya kuvunjilia mbali idara ya polisi. Bwana Frey baadaye alisema anaunga mkono mageuzi katika idara ya jeshi la polisi, lakini hawezi kuking'oa kikosi chote.
If you're asking whether I'm for massive structural
Ikiwa unauliza kama ninaunga mkono mageuzi ya kimiundo ya kurekebisha mfumo huu wa ubaguzi wa rangi, jibu ni ndiyo. Ikiwa unauliza kama nitafanya kila niwezalo ili kushinikiza usawa na kuweka mfumo ambao utageuza baadhi ya sera hizi ambazo kwa kweli zimesababisha shida hasa kwa watu weusi na hata kusababisha mauaji, naunga mkono yote hayo, lakini sikubaliani na wazo kwamba naweza kugeuza idara nzima ya polisi. Nasema ukweli uliopo kuhusu hili.
police department, and I'll be honest about that too.
Waziri Mkuu wa Uingereza amewashutumu waandamanaji wa Black Lives Matter huko Uingereza kwa kusaliti sababu kuu inayowafanya waandamane. Boris Johnson aliandika kwenye mtandao wa Twitter kwamba maandamano hayo yalifunikwa na wizi unaoendelea. Alisema haya baada ya waandamanaji kukabiliana na polisi katikati mwa jiji la London huku wakitupa chupa na mioto. Maelfu ya watu kote Brazil wamekuwa wakishiriki maandamano dhidi ya Rais Jair Bolsonaro ambaye amekosolewa jinsi anavyoshughulikia ugonjwa wa COVID-19. Zaidi ya watu 36,000 wamefariki nchini Brazil kutokana na virusi vya korona, lakini Rais Bolsonaro anaendelea kutupilia mbali makali ya ugonjwa huo na kuzidi kusisitiza kufungua tena kwa uchumi. Wafuasi wa rais pia walifanya maandamano huku wakishtumu mahakama kuu na bunge kwa kutaka kupunguza madaraka ya rais. Na mkuu wa huduma za ujasusi wa Argentina amemshutumu rais wa zamani Mauricio Macri kwa kuagiza mawakala kupeleleza waandishi wa habari zaidi ya 400 na watu wengine kadhaa. Cristina Caamano amesema kuwa waandishi wa habari kutoka Argentina na mahali pengine walifanyiwa uchunguzi kwa njia isiyo halali kabla ya mikutano miwili ya kimataifa iliyofanyika nchini Argentina mwaka 2017 na 2018. Jaji anatarajiwa kuamua katika siku chache zijazo ikiwa atafungua uchunguzi rasmi. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari kuu za dunia umewasilishwa kwako na mwenzangu Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unapokea matangazo haya kupitia Nile FM nchini Uganda, Radio 5 na Abudi FM nchini Tanzania, na huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Ngoma ya Amani Fizi. Amka na BBC inasikika pia kwenye internet bbcswahili.com na ukurasa wetu wa Facebook andika tu BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga, karibu msikilizaji.
Tuanzie huko nchini Brazil ambapo mamia ya raia wameandamana dhidi ya rais wa taifa hilo Jair Bolsonaro wakimtuhumu kushindwa kushughulikia janga la virusi vya korona. Mpaka sasa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona umeua zaidi ya watu 36,000 nchini humo. Waandamanaji katika miji mikubwa ya Brazil, Sao Paulo na Rio de Janeiro walionekana kupaza sauti kutetea ubaguzi ambao umekuwa ukiendelea wa rangi pamoja na demokrasia wanaamini kwamba inakandamizwa na Rais Bolsonaro. Hata hivyo, wafuasi wa Bolsonaro ambaye umaarufu wake umeporomoka tangu kuingia kwa janga la korona, nao wameandamana kumtetea kiongozi huyo, ingawa maandamano yao yalikuwa na watu wachache. Mmoja wa waandamanaji wafuasi wa rais huyo wanamtetea au na kumtaja kama rais bora kuwahi kutokea kwenye taifa hilo.
Defesa da nossa democracia em poder manifestar também, entendeu?
Niko hapa kutetea demokrasia na haki ya kuandamana.
O nosso presidente foi eleito aí com mais de 57 milhões de votos.
Usisahau rais wetu amechaguliwa kwa kura zaidi ya milioni 57.
Também estamos aqui para defender esse governo que está aí.
Na tuko hapa pia kuitetea serikali ambayo inapambana kwa ajili yetu.
Também estamos aqui para defender esse governo que está aí trabalhando sério.
Wote wanaomsakama Rais Bolsonaro ni wale waliozoea kula rushwa.
Quem quer atrapalhar, muitas vezes, é aqueles que viviam na corrupção.
Ni mmoja wa waandamanaji ambao wanamtetea rais wa taifa la Brazil Jair Bolsonaro. Lakini hasira za Wabrazil wengi zinatokana na hatua ya serikali ya Rais Bolsonaro kuondoa takwimu muhimu kuhusu korona kwenye tovuti ya serikali, ikisema kuanzia sasa itakuwa ikitoa takwimu za wagonjwa na vifo kwa kipindi cha saa 24 peke yake. Bolsonaro anasema kutangaza takwimu za toka ugonjwa uingie zinaonyesha sura halisi ya hali ilivyo nchini humo. Pamoja na vifo zaidi ya 36,000, nchi hiyo imeweza kuthibitisha kuwa na wagonjwa zaidi ya nusu milioni walioambukizwa virusi vya korona. Waandamanaji wanaopinga ubaguzi wa rangi katika mji wa Bristol nchini Uingereza wamevunja sanamu ya mfanyabiashara wa watumwa karne ya 17 na kuitupa bandarini wakati wa maandamano. Edward Colston anaaminika kusafirisha zaidi ya watumwa 8,000 kutoka barani Afrika na kuwapeleka Ulaya. Maandamano yamekuwa yakishuhudiwa maeneo mbalimbali ikiwemo barani Ulaya yakilenga kupinga kuuawa kwa Marekani mwenye asili ya Afrika George Floyd mikononi mwa polisi. Hata hivyo, serikali ya Uingereza kupitia waziri wake wa mambo ya ndani Priti Patel anasema uchunguzi unafanyika na waliong'oa sanamu hiyo sheria itafuata mkondo wake. Lakini waandamanaji nchini Uingereza walikuwa wakidai nini hasa zaidi? Awali nimemuuliza swali hilo mwandishi wa BBC Zawadi Machibya aliyoko London.
Maandamano haya ni mnyumbuliko wa yale yanayoendelea Marekani, na kwa hapa Uingereza mwishoni mwa juma hali ndio imekuwa maandamano yamekuwa mengi au makubwa zaidi yaliyofanyika jijini London, lakini miji mingine kama Manchester, Bristol, Glasgow, Edinburgh, kuonyesha mshikamano na watu wengine kufahamu kwamba uhai ni uhai bila kujali rangi wala mtu anatoka wapi.
Lakini waandamanaji wa Bristol wameonekana pia kuilenga sanamu ya mfanyabiashara wa muda mrefu wa masuala mazima ya biashara ya utumwa. Lakini swali Zawadi linalokuja ni kwamba hii sanamu imekuwa kwa muda mrefu, kwa nini haija kutokea sasa?
Watu wa Bristol wamekuwa wakisema baadhi yao kwamba kuwepo kwa sanamu ya Edward Colston imekuwa ni kama kilio chao cha ndani, walikuwa hawana mahali pa kusemea. Amefanya biashara ya utumwa, ameuleta watu kama 80,000 na ushei kuwapeleka Marekani katika hali ambayo pengine utajua kwamba biashara ya utumwa haikuwa ya amani sana, watu wamekufa, watu waliteswa na hivi. Kwa hiyo kuwepo kwake pale, wamesema wamepambana na hiyo hali kimya kimya kwa muda mrefu. Sasa nadhani pengine huu ndio wakati wa kupambana na janga la corona, lakini pia wakati huo kupambana na ubaguzi wa rangi kupitia kuangusha kwa hiyo sanamu.
Lakini Zawadi, labda nikuulize, wengi walidhani kuona watu weusi ndio ambao wamekuwa wakiingia mtaani, lakini kwa Bristol hali imekuwa ni tofauti.
Ni ile hali ya kusema kwamba uhai wa mtu ni muhimu zaidi bila kuangalia rangi ya mtu. Ukiangalia hata hiyo sanamu, kwa kweli waliohusika sana kuiangusha ni watu ambao tunaweza kusema sio weusi, ni watu weupe. Ni mshikamano unaoonyeshwa karibu na watu wa aina zote.
Nini inaweza kuwa ni hatma ya maandamano haya pengine kwa maono na mtazamo wako Zawadi Machibya?
Kifo cha George Floyd ni mwanzo wa hatua ya kwanza kueleza kwamba maisha ya mtu mweusi yana thamani, lakini ninavyoona mimi ni kwamba kifo cha George Floyd ni sababu nzuri ya watu kusema hisia zao, lakini pia inaambatana na changamoto nyingine kisaikolojia, kimaisha, kiuchumi na pia hata kijamii.
Ni mwandishi wa BBC Zawadi Machibya aliyeko London, kama nilipozungumza naye hapo awali kuhusiana na waandamanaji ambao wameivunja sanamu ya mfanyabiashara wa zamani wa biashara ya watumwa Edward Colston ambaye anaaminika kusafirisha zaidi ya watumwa 80,000 kutoka barani Afrika.
Kutoka huko tuarejea ukanda wa Afrika Mashariki ambapo serikali ya Rwanda imetuma pongezi kwa rais mteule wa Burundi Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Rwanda kupitia pongezi hizo inasema kwamba Burundi sasa iko tayari kurejesha uhusiano baina ya nchi hizo. Rwanda na Burundi ni nchi zenye kabila, utamaduni na lugha moja, lakini uhusiano wao uliingia doa mwaka 2015 kufuatia uchaguzi wenye utata wa Rais Pierre Nkurunziza anayeondoka madarakani. Tangu wakati huo mataifa hayo yamekuwa yakishutumiana kuunga mkono makundi ya waasi kutoka kila upande. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana anaarifu zaidi.
Risala ya pongezi kwa rais mteule wa Burundi Jenerali Evariste Ndayishimiye imetumwa na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Rwanda, ambayo imepongeza serikali ya Burundi kwa uchaguzi mkuu wa mwezi uliopita. Ni risala iliyozua hisia mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, raia wa Burundi na raia wa Rwanda wakichangia maoni. Wengi wamepongeza hatua hiyo. Kuna waliohoji kwa nini sio rais wa Rwanda Paul Kagame aliyempongeza rais mteule wa Burundi kama ilivyotokea kwa marais wengine wa mataifa ya Kenya, Tanzania na Uganda, na badala yake risala hiyo kuandikwa na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Kulingana na risala hiyo, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Rwanda imesema inatumia fursa hiyo kusema kwamba Rwanda iko tayari kurejesha mahusiano yaliyotajwa kuwa ya kihistoria baina ya nchi mbili. Rwanda na Burundi zilikuwa nchi moja iliyofahamika kama Rwanda Urundi, mji mkuu ukiwa Usumbura, Bujumbura ya sasa, chini ya ukoloni wa Ubelgiji, zikiwa na kabila zinazofanana, utamaduni na lugha moja. Mahusiano yalikatika mwaka 2015 rais wa Burundi anayeondoka madarakani Pierre Nkurunziza alipojichagulisha kwa muhula mwingine madarakani uliozua utata na kufuatiwa na machafuko ya kisiasa na kushuhudia wakimbizi zaidi ya 70,000 wa Burundi kukimbilia Rwanda. Tangu wakati huo, nchi mbili ziliingia katika kipindi kigumu cha kushutumiana kuunga mkono makundi ya waasi. Burundi ilihusisha Rwanda na jaribio lililoferi la kutaka kumpindua Rais Pierre Nkurunziza mara tu baada ya uchaguzi huo, ambapo Rais Nkurunziza alitangaza Rwanda kuwa adui mkubwa wa Burundi. Rwanda kwa upande wake imekuwa ikishtumu Burundi kuunga mkono makundi ya waasi yaliyodai kuhusika na mashambulio yaliyotikisa maeneo yanayopakana na Burundi miaka miwili iliyopita.
Ni taarifa mwandishi wa BBC Yves Bucyana kutoka Rwanda. Na tayari amekwisha kufika hapa mwenzangu Yusuf Mazimu akiniambia kwamba kwa taarifa zilizopo ni kwamba Dar es Salaam Young Africans ni moja kati ya timu ambayo imekuwa ya kwanza kufungwa barani Afrika baada ya kumalizika ama kutangazwa kwa mechi kurejea viwanjani.
Sitakuwa shahidi wa hayo maneno yako unayozungumza.
Sio umeniambia wewe. Nacheka lakini naogopa.
Shauri yako.
Karibu.
Uhondo wa ligi mbalimbali unaanza kunoga. Nianzie hapa ambapo Skola amesema kwamba maandalizi yanaanza kushika kasi nchini Tanzania. Tayari mabingwa wa kihistoria Yanga jana imeweza kuwalaza watu na homa kidogo baada ya kupigwa bao 3-0 jioni jana na timu ya KMC katika mechi ambayo ilikuwa ni ya kawaida kabisa kuelekea ligi kuu ambayo itaanza baadaye ya mwezi huu. Lakini mechi nyingine ilikuwa ni kati ya Arsenal, mechi ya maandalizi kwa ajili ya ligi ya Uingereza ambayo jana imeweza kushinda pia kwa mabao 6-0. Alexander Lacazette akiweza kupiga bao nasema la kunywea chai wakati wa futari, bao zuri kabisa. Lakini swali ni kwamba Juni 17 Man City dhidi ya Arsenal, je, Lacazette na wenzake wanaweza kufanya hivyo? Tusubiri tuone. Wakati huo nyota timu ya taifa ya Uingereza na Manchester City Raheem Sterling ameungana na waandamanaji huko Uingereza ambao wanapinga ubaguzi wa rangi, akisema kwa sasa ugonjwa mkubwa ambao unaikabili dunia na hasa michezo ni ubaguzi wa rangi. Maelfu ya watu nchini Uingereza wameingia mtaani huko kupinga ubaguzi wa rangi wakiungana na mataifa mengine duniani, lakini Raheem anasema kwamba ingawa kwa sasa thamani ya mtu mweusi inaanza kupiganiwa, lakini vitendo vya kibaguzi vimeshamiri kwa miaka kende kende, niseme hivyo, akitoa wito kwamba juhudi zaidi zinapaswa kufanywa kuweza kumlinda mtu mweusi. Na kwenye tenis, nyota Marekani Taylor Townsend anasema kwamba mara kadhaa amefananishwa na wachezaji wengine wanawake weusi kwa makosa tu, akizungumzia pia swala hilo la ubaguzi wa rangi michezoni. Taylor anasema kwamba yeye anatambulishwa kama mtu mwenye rangi nyeusi. Anasema swala hilo linapaswa kukoma kwa sasa hivi kwa sababu hii si karne ya tatu ya kumtambulisha mtu kwa rangi ya kwake. Wanamichezo weusi wamekuwa wahanga wakubwa wa ubaguzi wa rangi kwa sasa hivi duniani, hasa wakati ambao michezo ikiendelea. Ndio maana sasa hivi wamekuwa mstari wa mbele kuweza kuunganisha nguvu na wengine pia.
Nikupe tetesi? Ziko nyingi, lakini kubwa ni kwamba Manchester City wako tayari kutunishana misuli na Chelsea kwenye mbio za kumsaini beki wa kimataifa wa England anayekipiga klabu ya Leicester City anaitwa Ben Chilwell. Niendelee?
Hapana, tafadhali. Shukran.
Haya bwana.
Matangazo haya msikilizaji ni Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC, na habari kuu asubuhi hii ni pamoja na maandamano makubwa yafanyika nchini Brazil dhidi ya rais wa nchi hiyo Jair Bolsonaro yakimtuhumu kushindwa kushughulikia korona. Huko Uingereza nako maandamano yameendelea yakijumuisha watu tofauti, huku waandamanaji wakiangusha sanamu maarufu ya mfanyabiashara wa watumwa wa karne ya 17. Na nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati taifa hilo likizindua chanjo ya ugonjwa wa Ebola, bado inatatizwa na visa vingi vipya vya watu wenye maambukizi ya virusi vya korona. Hii ni BBC. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC unayosikiliza kupitia internet bbcswahili.com na nchini Tanzania kupitia Radio 1, nchini Kenya ni West FM, na imetimia saa 12 na dakika 16 saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 eneo la Afrika ya Kati. Mimi ni Skola Kisanga. Virusi vya korona vimeendelea kuenea zaidi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo tangu mwezi Mei nchi hiyo imekuwa ikirekodi zaidi ya visa 100 kwa saa 24. Kufikia sasa visa vya korona zaidi ya 4,000 vimethibitishwa DRC, huku wengine 84 wakifariki dunia. Janga hilo limeenea katika majimbo 11 kati ya 29 ya nchi hiyo, huku jimbo la Equateur, sehemu ya kusini magharibi mwa DRC, ikiripotiwa kuathirika zaidi. Mwandishi wetu wa Kinshasa, Mbelechi Msoshi, na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa taasisi ya serikali yanayochunguza sampuli, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imerekodi visa vipya vya maambukizi vya virusi vya korona 138 kwa siku moja. Jimbo lililopakana na Kinshasa, Equateur, ambalo mwanzoni mwa wiki lilitangaza mlipuko wa 11 wa Ebola, nalo pia limerekodi kisa chake cha kwanza cha COVID-19. Kwa lengo ya kupambana janga hizo mbili, waziri wa afya Daktari Eteni Longondo alifanya ziara jimboni Equateur na kuzindua kwanza chanjo dhidi ya Ebola.
Je suis content qu'il y ait déjà des séances de vaccination et vous avez bien fait de commencer par le personnel médical qui est au front.
Nimefurahi kuona chanjo imeanza kutolewa na kipaumbele zaidi ni kwa maafisa wa afya, kwa sababu hatutaki kuona wale ambao wanapaswa kupambana na janga hili waambukizwe tena.
On ne veut pas, pendant que nous sommes en train de travailler, que des gens qui sont au front commencent à tomber un à un. Ce n'est pas bon. Donc il faudrait commencer par eux.
Waziri wa afya aliomba pia raia wa eneo hilo kusaidia serikali kuzuia kuenea kwa virusi vya korona wakati wangali tuna kesi moja, ili kuwezesha serikali kuzingatia janga mpya la Ebola ambalo tayari limeshaua watu 4 katika jimbo hilo la Equateur. Eteni Longondo tena.
Il faudrait, comme je le dis, travailler avec conscience.
Kama nilivyosema, ni lazima tufanye kazi kwa uangalifu.
Il ne faudrait pas relâcher. Il faudrait être du sérieux dans le travail.
Mmeona janga hili la COVID-19 linavyozidi kusumbua na lilianzia hapa.
Vous avez vu comment cette épidémie, surtout celle de coronavirus qui a déjà commencé ici, parce que ça commence toujours par une seule personne.
Ni mtu mmoja kwanza ndio ameambukizwa na baadaye kuenea.
Et c'est le moment.
Sasa ni muda wa kulifanyia kazi janga hili wakati idadi bado haijaongezeka.
On n'est pas encore débordé, qu'on puisse travailler pour que nous puissions éliminer cette maladie avant que le contrôle puisse nous échapper.
Lazima tushinde janga hili kwa kulidhibiti.
Serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo yanatuma raia kupuuza maagizo ya kiafya. Kwa mujibu wa taasisi mchini anaochunguza sampuli, ikiwa raia wataendelea na upuuzi, virusi vitaendelea kuenea na raia wengi wataambukizwa na hospitali zitashindwa kupokea wagonjwa, licha vituo vya kupokea wagonjwa vinaendelea kuongezwa.
Ni taarifa yake Mbelechi Msoshi. Tugeukie masuala ya kiusalama ambapo polisi nchini Kenya wanaripotiwa kuhusika katika mauaji ya watu 15 tangu kutangazwa kwa amri ya kutotoka nje katika kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona. Bodi ya kujitegemea inayochunguza masuala ya polisi na usalama nchini Kenya, IPOA, inasema kwamba imepokea malalamiko 87 yaliyoonyeshea vidole polisi tangu kutangazwa kwa amri ya kusalia nyumbani Machi 27. Hata hivyo, polisi wanasema kwamba wamekuwa wakikabiliana na changamoto mbalimbali hasa za vijana wakaidi wakati wa utekelezaji wa Majukumu yao. Kumekuwa na mwito katika mitandao ya kijamii nchini humo kuwataka watu kuandamana na kupinga kile wanachokisema nguvu kupita kiasi wanazotumia polisi, lakini kutokana na katazo la mikusanyiko, huenda wito huo usiitikie na watu wasiingie barabarani. Mwenzangu Jamhuri mwa Vyombo alizungumza na mwanaharakati kutoka nchini Kenya, Rahma Wako.
Ya hivi juzi karibu nimeshuhudia kifo cha kijana mdogo Yasin Hussein Moyo, 13 years old. Yasin walikuwa pale sitting room pale chini wakikaa, lakini walisikia makelele wakapanda juu na watoto mandugu zake madada zake pia na mama yake pale juu kwa balcony kwenda kuangalia ukelele ni wa nini pale nje. Kidogo tu walianza kuona ya kwamba ni kitu kama tochi waliangaziwa. Baada ya kuangaziwa tochi hivi wakashtuka, mama akasema hebu tuingieni ndani. Kusema tu hivyo sasa kidogo kumbe mvuto wa bunduki ulikuwa umeshakuja umeshapata Yasin. Mama kusema ingieni ndani, tuingieni ndani. Yasin akamwambia mama yake, mama, mimi nimepigwa risasi. Akainua shati juu akamwambia mama, angalia tumbo yangu. Mama kuangalia akaona shimo na mara zilikuwa zimeanza kutoka.
Kwa hivyo nyinyi kama wanaharakati sasa ni kwamba hili swala mumelifuatilia vipi ili kuona kwamba haki imepatikana?
Hiyo ni sisi kama grassroots human rights activists, sisi hatuna capacity building pia ya kusukuma hizi kesi, but lakini tuko na partners NGOs mingi kama Amnesty International, International Mission, Defender Coalition. Tunashirikiana na wao. Kazi yetu ni kudocument hizi cases, na also sasa hizi mashirika kubwa kubwa ni kutushika nguvu, wanatupatia ma lawyers na pia wanatuorganizia kuweza kupata sauti zetu kusikika.
Sasa ni kisa kimoja tu cha hivi majuzi, lakini unasema kwamba ni jambo ambalo ni kama imekuwa ni kawaida huko eneo la Mathare.
Kabisa. Tumedocument kesi kadhaa, karibu kesi 800 na ya vijana kupitia mkono wa polisi.
Hizi ni takwimu za muda gani?
Ni karibu sasa miaka 3, 3 years.
Katika kujitetea, polisi wanasema kwamba katika kuhakikisha kwamba kuna usalama na watu wametii sheria, wanakabiliana na changamoto nyingi za vijana ambao wana utovu wa nidhamu, hawataki kutii amri, wanafanya uhalifu, vitu kama hivyo. Sijui hapo sasa utazungumzia namna gani?
Polisi ni wanadamu na wale ambaye vijana pia ni wanadamu, hatuwezi sema wote ni wazuri, but wakijulikana ni vijana fulani wako na mandate na wako na uwezo, wako na capacity building ya kutrace ule mtoto wale vijana ambaye labda wameakemea polisi ama wamewarushia mawe ama wamewafanya nini, but lakini si kuua. Sasa naye pia kwa sababu wana bunduki mkononi na ile bunduki sasa wanaitumia kwa nguvu yao, wakiangalia wale vijana pia hawana uwezo wa kujikinga na maafa ya bunduki.
Ni mwanaharakati kutoka nchini Kenya, Rahma Wako, kama alipozungumza na mwenzangu Jamhuri mwa Vyombo. Na moja kwa moja taarifa hiyo kuhusiana na namna ambavyo ripoti zimeripotiwa nchini Kenya, mauaji yanayofanywa na polisi yanatupeleka moja kwa moja kwenye gumzo hii leo, na kikubwa tunauliza kwa nini kumekuwa na mianya inayoonyesha uhusiano kati ya polisi na raia katika mataifa mengi ni wa mashaka. Kulijadili hili moja kwa moja tunaungana na mchambuzi wa masuala ya kiusalama kutoka nchini Kenya, George Musamali. Nadhani unanisikia vizuri kabisa, karibu.
Asante sana.
Shukrani sana. Na kutoka Minnesota, jimbo la Minneapolis nchini Marekani, tunaye Jonah Ondieki ambaye ni raia anaishi kule, lakini pia amekuwa akifuatilia yale ambayo amekuwa akiendelea zaidi ya wiki moja sasa, maandamano katika maeneo mbalimbali kufuatia kuuawa kwa Marekani mwenye asili ya Afrika George Floyd. Jonah, habari za asubuhi?
Nzuri, ni usiku.
Sasa hivi ni usiku hapo Marekani. Tafadhali karibuni.
Ndio.
Pengine Musamali, nianze na wewe, unadhani kwamba uhusiano kati ya polisi na raia katika mataifa mengi ni wa mashaka?
Ni kweli ni wa mashaka, maanake si nchini Kenya peke yake ambapo tuna tatizo kama hilo. Mataifa mbalimbali ya ulimwengu pia tumeshuhudia kwamba kuna malumbano baina ya wananchi, raia na maafisa wa polisi, na hili ni jambo ambalo limeleta matatizo, maanake utapata kwamba kule Marekani hivi sasa kuna maandamano makubwa kufuatia mauaji ya bwana George Floyd. Na hapa Kenya pia unapata kwamba hivi karibuni tumepata kwamba wananchi wameanza kuangazia maafisa wa polisi kuhusiana na mauaji ambayo yanafanya katika vitongoji duni, ambapo hivi sasa unasikia kwamba ni zaidi ya watu 15 ambao wameuawa na polisi kufuatia hii amri iliyowekwa na serikali ya kwamba watu wasitoke nje kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa COVID.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linaangaziwa na ni jambo ambalo limeleta matatizo makubwa kabisa ulimwenguni.
Lakini Jona, mimi nije kwako hapo nchini Marekani kwa kipindi ambacho umekuwa hapo, lakini umekuwa ni mfuatiliaji mzuri. Kutokana na matukio mbalimbali hapo Marekani, raia wanapoteza maisha mikononi mwa polisi. Imani ya raia kwa jeshi la polisi imepotea kwa kiasi gani labda?
Nafikiri kwa sababu ya mambo ya ubaguzi wa rangi ambao umekuwa ukisheheni, nafikiri sio raia wote ambao wamepoteza imani kwa polisi. Ukiangalia kwenye takwimu na ama mahojiano ya watu wa rangi ya kizungu ama wazungu, wao hawajapoteza, wanasema kwamba hata hawaelewi na kwa kuwaje mpaka Waafrika wanaonekana kwamba wanaathirika zaidi. Kwa hivyo nafikiri ni ile implicit bias ambayo iko ndani ya polisi. Nakumbuka polisi wanasomea kwenye jamii, na jamii kama ina ile dhana kwamba ama kisaikolojia kwamba Mwafrika anaweza kuwa ni mtu wa hatari, kuna uwezekano kwamba wanaonekana kwamba wanamfuatilia zaidi kuliko hao watu wengine. Kwa hivyo hapa ni tofauti kidogo, kwa sababu watu wanaopata matatizo zaidi ni watu wa rangi nyeusi.
Jona, si kwamba ni kwa sababu tu matukio ambayo yamekuwa akiripotiwa ni watu weusi. Wataka kuniambia hakuna mtu ambaye si mweusi ambaye amekuwa akikumbana na madhila ya polisi hapo nchini Marekani, hata polisi wenyewe?
Ndio, watu si wa Afrika peke yake, lakini nimesema kwa kitakwimu ni wengi. Lakini niseme hivi, chombo cha polisi, kumbuka kwamba wanatumiwa kama chombo cha mamlaka, na ukiangalia kwa mfano matukio ya hivi juzi juzi ambayo yamesababisha hata haya mazungumzo, ni kwamba hata wale waliopo mamlakani, hata kama kwa mfano Rais Trump amesema kwamba polisi unafaa kujaa kabisa mitaani ili kuwadhibiti wananchi. Kwa hivyo ni chombo cha mamlaka, na mpaka waonekana kwamba wanadhibiti ndio wananchi waweze kuogopa. Kwa hivyo kinatumiwa kama chombo cha kufanya watu waingiwe na uoga na kutii sheria, na ikiwa hivyo, na wakati mwingine watu wanaweza kuwa wanapata matatizo na polisi ama wengine kuogopa, na hilo ndio mamlaka inataka mambo ya namna hiyo.
George Musamali, narudi kwako. Wakati mwingine inawezekana polisi alikuwa katika kutekeleza majukumu yake, hakuwa amedhamiria, linatokea lolote lile, aidha kumdhibiti mtu kwa nguvu kupita kiasi, wengine wanajeruhika vibaya, mwingine anapoteza maisha. Lakini kwa nini imekuwa ikionekana ni chuki na udhalimu na kusudi polisi hufanya, lakini wakati mwingine unaweza kuta tu hakuwa amekusudia?
Ukweli ni kwamba polisi huwa wanapewa mafunzo na jinsi ya kukabiliana na mambo mbalimbali ambayo wanakabiliana nayo katika jukumu lao la kuhakikisha kwamba wananchi wanatii sheria. Lakini kama vile mwenzangu amezungumza pale, amesema kwamba polisi hivi sasa wanatumika kama chombo cha mamlaka, na hiyo ndio hali ambayo imeleta tatizo hivi sasa. Maanake utapata kwamba imekubalika ulimwengu mzima kwamba polisi sasa imekuwa mauaji ambayo wanatekeleza ni kama ni mila. Nichukue kwa mfano katika taifa la Kenya, utapata kwamba mauaji ambayo yanafanywa na polisi kinyume cha sheria umekuwa ni kama ni mila, ni jambo ambalo linafanyika, lakini hatua hazichukuliwi.
Ukisema mila unamaanisha nini?
Ilhali
Kwamba wamedhamiria sasa tunakwenda kumaliza wa raia, Musamali?
wamedhamiria, maanake utapata kwamba kuna sheria ambayo mbinu ambazo hufunzwa. Mimi mwenyewe nilikuwa afisa katika huduma ya polisi, maanake hatuiti jeshi hivi sasa. Hapo awali ilikuwa ni kwamba ni jeshi la polisi, lakini sasa tumesema ni huduma ya polisi ulimwengu mzima. Ni kwamba wako pale kuhudumia raia na kwamba wako pale kuhakikisha kwamba mali na maisha ya raia yanalindwa kutokana na watu ambao wana nia ya kutekeleza uhalifu. Na kuna mafunzo maalum ambayo wanapewa wao ya kwamba wakati gani utatumia nguvu zipi kufikia kiwango kipi.
Asante.
Manake wao wanaruhusiwa kisheria kutumia nguvu kiasi ambacho kinaweza kwamba yeye pia awe analinda maisha yake yule afisa wa polisi, na pia analinda maisha ya raia ambao wako pale kutokana na mtu ambaye anataka kusababisha ghasia.
Shukrani sana. Asante. Pengine Jona Ondieki.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo liko katika vitabu.
Shukrani sana Jona, kwa kifupi sana, kuna lolote la kufanya pengine? Umeendelea kuona hali ilivyo hapo Marekani, lakini hata duniani kwa ujumla wake, kwa haraka kidogo.
Nafikiri kwa mfano Minneapolis yenyewe mahali kitendo kilifanyika, wameleta wawakilishi kwamba wavunjilie mbali polisi, alafu walete kama baraza fulani la kushughulikia mambo ya usalama.
Shukran, asante.
Mimi nafikiri kwamba kwa sasa hakuna chombo, lakini wafanye mabadiliko ili polisi wawe.
Shukran. Shukrani sana Jona pamoja naye George Musamali kutoka nchini Kenya. Na ndo tamati ya Amka na BBC. Msimamizi wa matangazo Yusuf Mazimu, fundi mitambo Peter Mfalela.